Wananchi wetu bado wanatembea. Unajua sasa hivi ni mjini, watu wanatembea masaa yote. Sasa unakuta walinzi wetu wanaanza saa 4, lakini ukijaribu kufuatilia ni muda gani watu wanaporwa vipochi wakina mama na wale vibaka, ni kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 na kuelekea kwenda saa 4. Ni muda ambao wananchi wako barabarani wenyewe na vijiwe vingi bado viko wazi, hawajafunga biashara zao.
Sasa kama wenye viti wa mitaa, pengine labda kutokana na changamoto hii ya watu hawa TATU MZUKA, pengine labda mna utaratibu gani katika kuhakikisha watu hawa wanatokomezwa?
Ndugu mtangazaji, TATU MZUKA imekuwa ni sehemu ambayo ni tatizo. Hata jeshi letu la polisi wanajitahidi sana kudhibiti TATU MZUKA, lakini tatizo lililopo, vijana wanaofanya shughuli hizo, anapopita huwezi kugundua kwamba ni kibaka. Na abiria, wananchi wetu pia wamekuwa na tabia ya kupakiwa watatu kwenye pikipiki. Sasa unashindwa kuelewa hawa ni abiria ama ndio vijana wenyewe TATU MZUKA. Mimi nafikiri labda ingewekwa utaratibu wa waendesha bodaboda, haswa viongozi wao wenyewe, wakapanga utaratibu ya kwamba pikipiki isibebe zaidi ya watu wawili. Tunaweza tukapunguza angalau, kwa sababu wanapotembea watatu huwezi kujua ni abiria ama ndio TATU MZUKA. Na wale vijana wanatembea kwa timing sana, wanapita, wanazunguka, wanapanda, wanarudi, ukifikiri labda ni bodaboda iko inafanya kazi ya usafirishaji, lakini kumbe wao ndio wasamaramani. Unapomwona basi dada wa watu ama mama ama kaka ama baba anapita katika mazingira ambayo saa hiyo sio rafiki, labda kuna distance watu kidogo hawapo karibu, pale ndio wanavamia, na hawachukui muda mrefu, ni sekunde, dakika chache wameshamsachi mtu. Maana unakuta wanatembea na mapanga, visu, bisibisi. Kwa mtu unakuta anasalimisha kile alichobeba haraka kuokoa uhai wake ama asizuie mwili wake.
Je, kwa upande wa wananchi katika jambo kama hilo la TATU MZUKA, pengine kama wenyeviti wa mitaa ameshawahi kupata ushirikiano kutoka kwa wananchi kuhusiana na hilo swala?
Mtangazaji, nimesema mbali hata na TATU MZUKA, wananchi wetu wamekuwa wagumu kutoa msaada kumsaidia mwenzao anapopata tatizo, na hatuelewi tatizo ni nini, kwa sababu wengi wao wanaibiwa wakati wenzao wanawatizama. Ukuta mama anapiga kelele ghafla, labda unamtokezea anasema nimeibiwa na watu wako hapa, nimepiga kelele sijapata msaada. Maana hiyo ni mimi nafikiri tunafanya mikutano yetu ya mitaa, ni waombe wananchi, unapoitisha mikutano waje tushirikiane mawazo na kutafuta suluhu ya kwamba tunasaidianaje katika hili swala la TATU MZUKA, ili angalau kudhibiti hawa vijana kutokuwaibia wakina mama na vijana na wazee wetu wanaporudi majumbani kwa mida hiyo niliyotamka.
BT busytraffic.